Furaha kubwa kwa wakazi wa Masasi. Wakazi wa Masasi wamepokea kwa furaha taarifa zilizotolewa na mkuu wa wilaya kuhusu maendeleo yanayofanyiwa na serikali katika eneo hilo. Katika hotuba yake, alieleza hatua mbalimbali zilizochukuliwa kuboresha huduma za kijamii, miundombinu na fursa za kiuchumi kwa wananchi. Taarifa kamili na Erham, usikose kufuatilia Kalela Online TV.
Asante sana Abdul Salam. Mkuu wa wilaya ya Masasi amezungumza na wafanyabiashara wa soko la Mkuti akitangaza rasmi kuwa soko hilo litajengwa upya kwa ustawi wa biashara na maendeleo ya wananchi. Akitilia mkazo azma ya serikali, ameeleza mipango thabiti inayotekelezwa ikiwemo ujenzi wa barabara za lami zenye viwango, stendi ya kisasa na soko la kisasa linalokidhi mahitaji ya wakati huu. Tumsikilize mkuu wa wilaya akifafanua kwa kina.
Ndugu wana Masasi, naanza kutiririka kama ifuatavyo. Kwanza, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa wadau mbalimbali ipo kwenye ujenzi wa barabara ya kiwango cha lami, nasemea kwa wilaya yetu kutoka Mitesa mpaka hapo kwenye Mataka, umbali wa kilomita 60. Ujenzi huo umeshaanza. Gharama za mradi huo ni shilingi bilioni 92 milioni 548 360,615 na senti 28. Mkandarasi anayetengeneza hiyo barabara, sio tunaenda Newala mara vumbi wala nini, ni kampuni ya China Communication Construction. Mradi huo umeanza kutekelezwa tarehe 1 Novemba mwaka 2023 na muda wa utekelezaji wa mradi huo ni miezi 30. Chanzo cha fedha ni fedha kutoka Benki ya Afrika AFDB. Mkandarasi kwa sasa kuanzia kule Msanga ameshafika hapo, wanaosafiri safiri wataona kwenye formation za mwanzo mwanzo wameshafika Mpeta. Maeneo yote mengine ya mwanzoni alishamaliza. Tunatarajia kwa kadri mvua zitakavyopungua anaanza kumwaga lami, kwa sababu mkataba wake unaisha mwakani. Na kutoka pale Mpeta sasa akaanza kuifungua hiyo barabara ya lami ambayo inaanzia Mpeta mpaka hapa kwenye Mataa. Kwa hiyo barabara inaendelea kutengenezwa, mambo yanakwenda, gharama zake ni hizo bilioni 93, bilioni 92. Mradi mwingine ambao uko kwenye pipeline ni mradi wa barabara ya Mingoyo Mangaka Masasi, kilomita 118. Mingoyo Nanganga Masasi, nasemea kwa upande wetu, lakini kwa upande wa pili inaanzia Mtwara mpaka pale Mingoyo. Sisi mkandarasi wa kwetu anaanzia Mingoyo Nanganga Masasi. Kazi ambazo itafanyika kwenye barabara hii ambayo wengi tunataka tunaona imechoka, kwanza ni ukarabati wa barabara upya. Yaani wakisema ukarabati, mtu anadhani watakuwa wanaziba mashimo. Hapana. Kwenye barabara ambayo ilishatengenezwa imechoka, kitaalamu hawaiti ujenzi, kwa sababu ujenzi ulishafanyika. Kinachofanyika ni kuondoa tabaka lote la lami na mambo mengine, itakuwa mpya kama mnavyopita maeneo mengine huko duniani na mikoa mingine, mnaona barabara hizi zimetengenezwa. Na barabara hii kupitia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inafadhiliwa na Benki ya Dunia. Kazi itakayofanyika ni ukarabati wa barabara hiyo mpya, kujenga mifereji ya maji upya, kuweka makalvati na mambo mengine pamoja na alama za barabarani. Zabuni ilishatangazwa na mkandarasi alishapatikana. Wakati wowote ujenzi wa barabara hiyo utaanza. Na tulikuwa tunapigana kwenye vikao vyetu kwa sababu barabara hii ina kipande cha mkoa wa Lindi na mkoa wa Mtwara, hususani kwenye wilaya ya Masasi. Kwa tunaomba kama inawezekana Kwa sababu hii barabara ya kutoka Mitesa kuja hapa, muda si mrefu ule mkandarasi atafika hapa kwenye roundabout. Tukawa tunatafuta ushawishi wa aina yoyote, huyu anayetujengea barabara ya Mingoyo Masasi aanzie hapa, watakapokutana na mwenzake huyu anayekwenda hii barabara ya Newala, na yeye aanzie hapa. Hiyo roundabout hiyo inasukwa upya, itakuwa roundabout badala hayo mataa hayo, mara leo yazime, mara kesho yawake na nini, inapigwa roundabout mpya na itawekwa nembo kubwa pale katikati inayoashiria hapa ni Masasi. Nembo hiyo itahusika na nini? Wenyeji wa Masasi na madiwani mtaamua ninyi wenyewe nembo ile iwekweje. Itakuwa inawaka usiku na mchana. Mtu akitoka sijui Liwale huko sijui wapi, akifika Masasi hapa ajua ameingia eneo sahihi. Kwa niliona hizi habari niwahabarishe, mjue ni kitu gani kinaendelea kuja kwenye wilaya yetu ya Masasi na hasa mji wa Masasi.
Mkuu wa wilaya ya Masasi ameweka wazi kuwa soko la Mkuti si mali ya wenye vibanda au wafanyabiashara pekee, bali ni rasilimali ya wakazi wote wa Masasi. Amesisitiza kuwa serikali inalenga kuhakikisha soko hilo linakuwa la kisasa, lenye mazingira bora kwa wote, ili kuinua uchumi wa jamii nzima.
Na bahati nzuri hili soko sio la wenye vibanda, sio la wafanyabiashara, ni soko la wana Masasi wote. Kwamba wewe ukajenga kibanda ama wewe ni mchuuzi utakuwa na biashara zako, wanaokuja uwahudumie ni hawa wanataka kuja kununua mahali ambapo pako salama. Nilikuwa kiongozi mahali fulani stadi, walianza kwenye mradi huu wa mara ya kwanza. Ilipofika kwenye ujenzi wa soko, kulikuwa barabara, stendi na wapi. Ilipofika kwenye ujenzi wa soko, wafanyabiashara pale wanasema hatutoki. Sasa hamtoki kwa nini? Na mimi nilikuwa kiongozi kule, wakasema wewe mheshimiwa, ukiingia pale sokoni ukiziona zile cabbage watu wamepanga kwenye soko, kwenye miradi, usije ukadhani ni cabbage zile, zile ni vichwa vya watu ndio vinavyovutia biashara. Wakasema tutoke, watu tukaogopa, ndio ushirikina mpaka kwenye masoko na nini, tukaacha. Kwa wale wazungu walipokuja kuona kuna mvutano na nini, wakapiga X lile soko. Lilikuwa lijengwe mwaka 2014. Mzee, ukienda hilo eneo, soko limechoka, haliwezekani. Ikianza mvua ya upepo, wafanyabiashara wote wanakimbia kwamba jengo litakuangukia. Nikasema kwa Masasi, kwa soko letu hili, yani lisipojengwa sasa hivi halitakuja kujengwa miaka 40 50 ijayo.
Wafanyabiashara wa Masasi, fursa hii ni yenu. Serikali inaleta maendeleo kwa ajili yenu: soko bora, barabara zenye viwango na miundombinu imara. Ushirikiano wenu ndio msingi wa mafanikio haya. Endeleeni kuwa na subira, mshikamane na muunge mkono juhudi hizi kwa manufaa ya wote. Msikose kufuatilia Kalela Online TV kwa taarifa za kina na maendeleo ya jamii yetu.